بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، عن النعمان ابن بشير رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة لرجل يوضع في أخمص قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه ما يرى أن أحدا أشد منه عذابا وإنه لأهونهم عذابا. متفق عليه. Hadithi ambayo kiliwa toka wa الصحابي الجليل ابن الصحابي An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma, ambayo hadithi hii ni muttafaqun alayhi, kelewa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Amesema Nu'man bin Bashir, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika ndogo udogo wa watu wa motoni kwa adhabu siku ya Kiyama, au udogo wa adhabu ya watu wa motoni siku ya Kiyama, adhabu iliyo ndogo. Mtume anasema la rajulun yudau fi akhmasi qadamaihi jamratani, ni mtu ambaye ataekewa katika mvungu wa nyayo zake, ataekewa makaa mawili ya moto. Adhabu ndogo, mtu ataekewa chini ya nyayo zake makaa mawili ya moto. Yaghli minhuma dimaghuhu, utachemka kwa makaa mawili hayo ubongo wake, tosi utachemka, ubongo utachemka. Ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaba, kwa adhabu hii ambayo Mtume anasema ni ndogo, yule mwenye kuadhibiwa adhabu hii hatoona kwamba kuna yoyote mwenye adhabu kubwa kuliko yeye. Utaona adhabu yake ni kubwa kuliko adhabu ya watu wote, ambaye yeye ndiye mwenye adhabu ndogo aliyekanyagishwa kwa nyayo zake makaa mawili ya moto. Kisha akasema Mtume, wa innahu la ahwanuhum adhaba, hakika huyu mwenye kuadhibiwa adhabu hii ya kukanyaga makaa mawili ya moto ndiyo mdogo wao zaidi wa adhabu, ndiyo mwenye adhabu ndogo zaidi, yule ambaye amekanyagishwa siku ya Kiyama makaa mawili ya moto katika nyayo zake. Huu ni moto ambao wanauelezea Mtume alayhi salatu wassalam, moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuhadharisha nao na kutuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu kuzikinga na moto. Moto ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto, iogopeni adhabu ya moto ijapokuwa kwa kutoa sadaka kokwa ya tende, kokwa ya tende, ubale wa kokwa ya tende ukatoa sadaka ili kuepushwa na adhabu ya moto. Mtume asema tufanye hivyo kutokana na uzito wa adhabu ya moto. Adhabu ya moto si adhabu ndogo, ni adhabu ambayo haina kikomo. Kullama nadijat juluduhum badalna juludahum ghaira. Allah anaelezea kwamba watu watakapoingia katika moto, aadhana Allahu minan nari wa min iqabiha, watu watakapoingia katika moto, watakapoungua ngozi zile zikawa zimeungua, Allah sema tutawabadilishia ngozi nyingine. Sababu ni nini? Ili wasikie uchungu wa adhabu ya moto. Ahibba fillah, moto wa duniani ni sehemu ndogo ya moto wa akhira, ni sehemu ndogo sana, haijafikia hata asilimia 10 au asilimia 5 ya moto wa akhira. Lakini moto huu wa duniani ambao tunauona mkali, unayoishiwa vyuma, unafanyiwa vitu vingi ambavyo ni vikubwa vikubwa, unayoishiwa mawe, moto huu tunauona ni moto mdogo mno kwa nisba ya moto wa akhira. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano au ametuelezea jambo ambalo lipo katika vichwa vyetu, kwa maana hisia katika nyoyo zetu wakati wa jua kali tunazipata adhabu, na si adhabu jua kali kama msimu huu au kipindi hiki cha kiangazi, mtu hawezi kutembea wakati kuanzia saa 6 saa 7 bila ya viatu, tembea pekupeku kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu jua ni kali, ni jua si moto.
Hili ni jua. Mtu anachukua tahadhari, anavaa viatu. Mtoto anaambiwa usitembee bila viatu. Kwa nini? Jua linachoma. Sasa ikiwa jua la duniani tunalikinga kwa viatu, tunaliogopa kwa kuvaa viatu, basi jua la akhira tuliogope kwa kuacha maasi na kwa kuacha dhambi na kwa kukithirisha khairi, na mtu kutoitumainisha nafsi yake kwa ibada zake, akaona kwamba basi imetosha. Mu'min anatakiwa awe kati baina alkhawfi warraja. Mu'min anatakiwa awe baina alkhawfi warraja, awe kati ya kuogopa adhabu ya Allah vile vile na kutarajia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatakiwi muumini awe anatarajia tu pepo ya Allah, sasa mimi natarajia pepo ya Allah, bali anatakiwa atarajie pepo ya Allah, lakini vile vile aogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, aogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametupigia mfano ulio wazi, au ametutajia jambo lililo wazi, akatutajia adhabu ndogo ya motoni ambayo yule aliyepewa adhabu hiyo atahisi kwamba hakuna aliyeadhibiwa adhabu kubwa kuliko yeye, kwa ule ukali wa moto wa Jahannam. Wakati huo amekanyaga kwa nyayo zake, ubongo unachemka, ubongo wake unachemka. Katika riwaya imekuja kama vile ambavyo kinachemka chungu cha shaba, chungu kile kilichobandikwa cha shaba kikawa kinachemka kinatokota sawa sawa, ndivyo utakavyotokota ubongo, kwa sababu amekanyaga makaa ya moto. Hii ni adhabu ndogo, lakini kuna ambao watakuwa na adhabu itakayofika katika nguyo zao mbili, vifundo vya miguu. Kuna ambao adhabu yao itafika katika viuno, kuna ambao adhabu yao itafika vifuani, na kuna ambao watafinikwa na huo moto. Aadhana Allahu minan nari wa min iqabihi. Maana yake tujiandae na tuogope moto wa Jahannam. Hakuna katika sisi anayeweza kuivumilia adhabu ya Allah ya akhira. Ikiwa adhabu ya Allah, mitihani ya Allah ya duniani hatuwezi kuivumilia, ya akhira ni mikubwa zaidi. Hakuna anayeweza kuvumilia njaa, hakuna anayeweza kuvumilia matatizo yaliyo makubwa. Basi adhabu ya Allah hakuna anayeweza kuivumilia. Inna adhabaha kana gharama. Adhabu ya Jahannam ni adhabu iliyo nzito, haina mfano. Kujikinga na adhabu, kujikinga na adhabu. Rudi katika aya, qu anfusakum wa ahlikum nara, jikingeni na jiepusheni nyinyi na familia zenu na adhabu ya moto. Waquduha nnasu walhijara, kuni zake moto huo ni mawe, ni watu na mawe, watu walio waovu kina Firaun na mfano wao, kina Abu Lahbi na mfano wao, na mawe yale yaliyokuwa yakiabudiwa kama miungu, ndiyo kuni za moto huu. Uiddat lilkafirin, moto huu Allah ameuandaa kwa ajili ya wale wenye kukufuru, wenye kumwacha kumshukuru Mola wao, wenye kuacha kumwabudu Mola wao. Lakini Mtume vile vile akatuhadharisha, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ogopeni moto, ogopeni adhabu ya moto japokuwa kwa kutoa ubale wa kokwa ya tende. Una tende moja mkononi mwako na ndugu yako wana njaa na wewe una njaa, basi ogopa adhabu ya moto kwa kuigawa tende ile moja ukampatia ndugu yako na wewe ukabaki na yako. Na huu ni mfano Mtume aliotoa, kwa maana ukiwa na kidogo na mwenzio ana shida, basi mgeie nusu ya kile kidogo au robo ya kile kidogo kwa ajili ya kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu ya Allah si jambo dogo, ameisifu Allah subhanahu wa ta'ala, na kama ameisifu Allah subhanahu wa ta'ala, basi hilo si jambo dogo. Tusijipe matumaini ya kwamba kwa ibada zangu mimi ni mtu wa peponi, lakini vile vile tunatakiwa tuwe na hofu, tuwe na uoga, tuogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujiepusha na maasiya na kila yaliyo makatazo na kutenda taa aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kusimama katika taa na kujiepusha na maasiya, na kusimama katika taa kwa kutarajia pepo ya Allah, malipo ya Allah, kadhalika na kuacha maasiya kwa kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika taa na atuepushe na maasiya. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu ya moto. Hakika adhabu ya moto ni adhabu iliyo nzito, mili yetu haiwezi kuvumilia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa jiwe linayayuka katika moto, ikiwa chuma kinayayuka katika moto, mili yetu ambayo Ni nyama, miili yetu ambayo ni maji na damu kadhalika, haiwezi hata kidogo kuvumilia. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika taa na katika khairi, atuepushe na maasiya na atupe mwisho ulio mwema. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.